Introducing mtoto wa Mwai Trege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Mkono wa Mungu na nguvu, mkono wa Mungu unagusa, mkono wa Mungu unaponya. Nimeuona mkono, mkono wa Mungu na nguvu, mkono wa Mungu unagusa, mkono wa Mungu na nguvu. Nimeuona mkono. Inawezekana una shida, watu wamekusema vibaya, wewe usikate tamaa, wewe uishi. Oh, mkono wa Mungu, mkono, oh, mkono wa Mungu, mkono, oh, nimeuona mkono, oh, mkono ukiinua, mkono ukitenda makubwa, oh, mkono, mkono wa Bwana, oh, mkono, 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 aya, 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 nimeuona.
Mtu wa kamera, mtu wa kamera, mtu wa kamera.
Paulo na Sila gerezani waliuona mkono, Meshaki, Abednego waliuona mkono, mama aliyetokwa na damu miaka mingi.
Amen, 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 amen. Imani, imani, tutakwenda mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla Mama Evans na hajaendelea, nitamuinua mchungaji ili aweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya hizi sadaka zote. Baada hapo basi Mama Evans atakuwa anaendelea. Karibu Bishop.
Amen. Bwana asifiwe. Ni sadaka mbele za Bwana, kuja madhabahuni kwa Bwana lazima ziinuliwe mbele za Bwana. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa tena kwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hadi kumwagika, ndivyo watakavyowapa katika vifua vyenu, ndivyo maandiko yanavyosema. Tumshukuru Mungu na tuone namna ambavyo Mungu sasa anafanya hayo. Baba yetu Mungu aliye mbinguni, tunasema asante kwa sababu Mungu wa mbingu na nchi hata kutaka na kutenda ndani yetu, ndiyo Mungu ulitimiza kusudi lako jema. Mtumishi wako leta sadaka hizi, Ee Mungu, tunazinua mbele za uso wako. Ndiwe unaagiza wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hadi kumwagika. Ee Mungu, na iwe hivyo juu ya watumishi wake. Amhurumiaye maskini amkopesha Bwana, naye Bwana atamlipa kwa akatoa nafsi ya mtu mkarimu. Baba, sivitawaandishwa ukawaandisha nafsi zao kwa kadri walionyesha ukarimu sawasawa neno lako Baba, na ushukuru.
Angalia Bwana, hawa wanaopokea pia wabariki Mungu wa rehema, wawe na namna ambavyo wanakuona wewe hata katika hili, maana Mungu wetu ndiye mtetezi wa wajane, baba wa yatima. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu abariki sana, Mungu abariki sana. Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Amen. Basi bila kupoteza muda, mimi nimekuja na sadaka kwa niaba ya familia yangu, familia ya Evans Chocha. Ninayo sadaka kuwategemeza wajane kwa siku ya leo. Ni sadaka ambayo Mungu amenisemesha kama mwezi mmoja uliopita. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye leo Bwana ameniwezesha kuja kutoa kama alivyonisemesha. Basi naomba kina mama wajane waje hapa mbele waweze kupokea. Mungu awabariki.
Tafadhali wajane wote hapa hajatolewa sifa. Mwanamke mjane tunawafahamu ni wajane. Hebu Mungu apate kubarikiwa kwa kusudi njema ambalo Mungu ameweka ndani ya watumishi wake. Asante sana wanawake wajane. Na uzuri wake hata mhubiri ni mjane. Kwa hiyo ukisema wanawake wajane na mhubiri pia ni mjane. Mungu awabariki sana.
Amen. Naomba mgeukie huku, mgeukieni huku, mgeukieni mama ali. Mama. Makofi, makofi. Najua kuna wengine ambao hawapo, nadhani mama atafanya utaratibu. Kuna mmoja sijamuona, mama yangu mmoja kama wanne, amina. Basi nani, mama Mwakangale tutawasiliana na mama ili tuweze jinsi ya kuona na wenyewe wanavyopata. Naona mama ataenda nalo. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya hii sadaka, alafu nitaomba mjane yeyote tu ambaye atajitolea apite mbele ili aweze kutoa shukrani kwa Mungu, lakini pia shukrani kwa familia ya Chocha. Mshukuru. Baba yetu na Mungu wa rehema, tunakushukuru. Ni nani aliyejua siku ya leo itakuwa hivi ila wewe ulijua Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako linalosema amhurumiaye maskini akukopesha. Familia ya Chocha imekukopesha Bwana, na wewe ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu, kaonekane katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Sadaka hii Bwana ikanene mbele yako, Mungu wa mbinguni na Mungu wa Uzima kila wakati wajane watakapoiangalia hii sadaka wakukumbuke wewe, waikumbuke familia hii, lakini walikumbuke pia kanisa. Utawapa moyo mkuu Bwana pia kujitoa kwa ajili ya kazi mbalimbali ndani ya nyumba yako. Libarikiwe, ubarikiwe mfalme wa amani, libarikiwe jina lako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu kwa kuhudumia wajane hawa umelihudumia kanisa lako. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe katika jina la Yesu. Amen, amen. Naomba mwakilishi Mama Tambinga, viongozi au Mama Makangale, Mama Kangale wengine kama hawako tayari. Mama Makangale,
Bwana Yesu asifiwe. Tunamuinua Bwana Yesu. Nashindwa hata kusema jinsi ukuu wa Mungu ulivyo. Ninamwogopa Mungu. Mungu akubariki. Mungu akubariki mno pale ulipotoa. Naomba angalie familia yako, angalie mahitaji yako, angalie kila kitu ambacho unahitaji juu yako Bwana, maana umemgusa Mungu. Naogopa hata jinsi ya kupokea hiki kitu. Mungu akubariki. Tunatoa shukrani, tunasema asante Mungu akubariki mno. Hatuwezi kuongea lolote, lakini Mungu ambaye anaijua mioyo ya wajane, shukrani zifike kwako. Yaani tunamuinua Mungu wa Israeli ambaye hashindwi na jambo lolote, jinsi ulivyotuwazia. Naogopa. Oh, ninaomba kushukuru Baba, ninasema asante Baba uliye juu mbinguni, mfalme wa amani. Tunalihimidi jina lako lililo hai. Tunasema asante wajane, tukishuka mbele zako Baba, unastahili sifa. Si kwamba tunaweza, bali Mungu. Tunasema asante kwa ajili ya mama Evans pamoja na familia yake, pamoja na ukoo wake, pamoja na kizazi chake. Mungu, tunakileta mbele zako mfalme wa amani. Wewe unajua jinsi ya kuwahudumia kile ambacho umetoa kwa ajili ya wajane. Ee Yesu wa Nazareti, tunatoa shukrani nyingi kwako. Hatuna jinsi yoyote, lakini mioyo yetu umeijua Bwana, jinsi ilivyovunjika mbele zako e Yehova, kwa ajili ya huyu mama. E Mungu wa Israeli, mwangalie, gusa, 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 gusa katika jina la Yesu. Hatuna jinsi, lakini tunasema asante Mungu kwa ajili ya kanisa hili. Tunasema asante hata kwa ajili ya baba askofu na mama askofu, maana bila maneno yako ambayo watumishi wako wameyapokea mpaka wakatenda kitu kwa wajane. Mungu, naomba uwabariki, bariki hili kanisa Yehova, washirika wote, wazee wa kanisa, mashemasi, tunainua mbele zako Mungu uliye hai, mfalme wa amani. Asante Yehova Yire, asante Yehova Shama, asante Yehova Shalom. Wewe Baba usiyebadilika kamwe, umesimama kwa ajili ya kazi yako njema. Asante Yehova, ninasema asante katika damu ya Yesu Kristo. Tunakuinulia sifa na utukufu, tunasema asante Yesu wa Nazareti. Oh, libarikiwe jina lako. Asante Baba, ninaomba na